Katika mwaka wa fedha 2022/2023 Halmashauri ya Wilaya ya Rungwe imepokea jumla ya pikipiki 61 zilizotolewa na Jamhuri na serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo, hii ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025. Pikipiki hizi zinatolewa kwa maafisa ugani kwa ajili ya kuondoa changamoto ya usafiri na hivyo kuboresha mazingira ya utendaji kazi. Mpango huu utapunguza kama si kuondoa kabisa changamoto ya utoaji wa huduma za ugani kwa wakati. Aidha, ni matarajio kuwa zitawawezesha maafisa ugani kufika katika maeneo mengi na kwa haraka katika harakati za kutatua changamoto zinazowakabili wakulima mara kwa mara katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara.
Maafisa ugani ambao mmekabidhiwa pikipiki hivi punde, napenda niwafahamishe kwanza, pikipiki hizi ningependa zitumike kama zinavyokusudiwa, zitumike kwa malengo mengine, zitumike kama bodaboda, lakini pia utunzaji. Kuna taarifa baadhi ya idara pikipiki zao wameshaanza kuzitumia katika matumizi ambayo sio sahihi, na kupitia hadhara hii nimwelekeze kaimu OCD amkamate afisa wa Wizara ya Kilimo ambaye amekodisha pikipiki hizi, na afisa tarafa, lakini yeye amemkabidhi afisa kilimo, naye akaenda akaikodisha kuiweka bondi kwa mtu mwingine, na pikipiki hiyo sasa inatumika kwa matumizi tofauti. Kwa hiyo akamate, sheria zichukuliwe dhidi yake ili atuambie kwa nini amekwenda kinyume na matumizi sahihi yale ambayo yalikusudiwa katika matumizi ya chombo kile ambacho alipewa kwa ajili ya utendaji kazi. Kwa hiyo kuni nyinyi maafisa ugani, pikipiki hizi zisitumike kufanyia biashara. Pikipiki hizi zimepewa na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kwa lengo la kutumikia wananchi na kurahisisha ufanyaji kazi wenu ili muweze kutekeleza majukumu yenu kama inavyokusudiwa. Hivyo hatutegemei zikatumika tofauti na yale makusudio ambayo yameelekezwa. Tunafahamu kwamba bado pikipiki hizi hazijafanyiwa usajili wa namba, lakini kutokana na maelekezo ya Wizara ya Kilimo na TAMISEMI kwamba utaratibu unafanyika muda si mrefu, pikipiki hizi zitakuwa na namba, hivyo hatutarajii tutazikuta tena zinatumika katika matumizi mengine, wala tupate sababu za kupotea kwa pikipiki hizi. Kwa kweli serikali haitofumbia macho kwa mtendaji yoyote wa serikali ambaye amepewa vitendea kazi hivi akavitumia tofauti ama akafanya uzembe vikaibiwa. Hilo tutoweza kufumbia macho.
Shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa pikipiki hizi. Awali tulikuwa tunapata shida hasa kutekeleza majukumu yetu, ukizingatia ukubwa wa maeneo ambayo tunahudumia, lakini na jiografia ya Rungwe. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya kazi ya kukodi pikipiki ili uweze kuwafikia wakulima, lakini kwa sasa tunaahidi kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana, ukizingatia kwamba kwenye ilani ya chama ni kwamba wakulima au wananchi waweze kunufaika zaidi sana, waishi maisha bora, uchumi ukue kupitia kilimo. Tunaamini kwamba sasa tutatekeleza pia ilani hiyo, ukizingatia kwamba na chama kipo hapa, kila ambacho kipo kwenye ilani tunaamini kwamba kitakamilika, kwa sababu tuna imani kwamba kila sehemu ambayo tulitakiwa kufika kwa wakati tutafika, kwa sababu vyombo vya usafiri vipo. Nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki sana. Asante sana.
Asante sana.